Baadhi ya wakazi katika eneo la Jangwani hapa Dar es Salaam wamekumbwa na wakati mgumu baada ya kutokea kwa mafuriko katika eneo la Jangwani yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha katika maeneo kadhaa jijini Dar es Salaam.
Mvua hizo zimesababisha usumbufu kwa watumiaji wa miundombinu ya barabara. Taarifa zaidi na Florence Mavindi.
Mafuriko katika mto Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambapo mvua kubwa ilionyesha katika viungo vya jiji hilo inaelezwa kusababisha maji mengi yaliyoshindwa kuelekea katika mkondo wake kutokana na hali ya miundombinu. Jeshi la zimamoto na uokoaji wakafanya kazi kuokoa maisha ya watu waliohusika moja kwa moja katika mafuriko haya. Nimezungumza na baadhi ya mashuhuda katika eneo la tukio ambao wanasema tukio hili lilikuwa la dharura.
Nilikuwa naye pale, baada kwa naye nikamwambia hivi, hata kwenda kule kuna shimo. Jamaa akawa anaelekea tu kwenda kwenye shimo kule. Pale karibu na kile kituo pale.
Ilipomzidi nguvu ndo akazama, bara kuzama alikwamia pale, shika majani pale. Watu wakashindwa kwenda kumuokoa, muda mfupi tukaona kidogo kapotea pale ndani ya maji kabisa. Kwa hiyo akawa haonekani tena. Ndo akaja fire, ndo wakaenda kumtoa kwenye maji pale.
Kweli hapa ni mafuriko ambayo sijawahi kuyaona, na si ajabu yamesababisha hasara kubwa sana, na inavyoonekana hapa hata sehemu ya kupaki magari ya mwendo kasi kote kumejaa maji. Sasa hatujui huku kule yanakotokea labda yanaleta madhara mengine, na naona upande wa usalama wapo na haya wamekuja, wakati naona jeshi la polisi nao limetoa helikopta inazungukia kwenye maeneo, kwa tunaona kwamba hali kidogo itakuwa ni nzuri, sio mbaya sana.
Mbunge wa Kinondoni Mtulia Abdallah anasema mpango mkakati ni kuhakikisha miundombinu ya mto inakuwa rafiki.
Tunalazimika kufanya usafi wa mito yetu, kupanua mito, kutengeneza kingo ili maji yatakapotokea ambayo yananyesha sehemu za mbali yaweze kupita, kwa sababu kama unavyoona haya si mafuriko ya kudumu, ni maji tu yanapita na ni maji mengi ambayo yalitakiwa yapate njia ambayo yatalingana na capacity ya maji. Bahati mbaya njia zetu hazina uwezo wa kupitisha maji mengi kwa wakati mmoja.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa utabiri wake kwa kipindi cha mwezi Machi hadi Mei mwaka huu na kutahadharisha kuwa baadhi ya maeneo nchini yatakuwa na mvua za juu ya wastani. Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.